E24 Online TV.
Kwa niaba ya mganga mkuu wa jiji nasema tutafanya kazi hii pamoja, lakini hata siku ya marathon nipende kuomba Dr. Mabula katika timu ya emergency basi jaribu kuwasiliana pia na ofisi ya mganga mkuu wa jiji kwa ajili ya kuweza kutoa timu ya madaktari ambao wataweza kusaidia katika huduma za dharura. Lakini pia niwaombe ndugu zangu kuweza kujitokeza kwa wingi katika hiyo siku ya marathon ambayo itafanyika tarehe 4 mwezi wa 9 2022. Tutapata benefit mbili au tutapata faida mbili tutakapoweza kuhudhuria. Cha kwanza, tumeona huduma zinazotolewa ni huduma ambazo ni za bure. Kwa benefit ya kwanza utakuwa umeweza kuchangia, na watu wengine wanaozaliwa katika au watoto wanaopatikana wanatoka katika familia ambazo ni duni, kiasi kwamba hata tungesema kwamba hizi huduma ziweze kutolewa kwa kulipa, wasingeweza ku accommodate hizo gharama. Kwa hiyo tunaenda kusaidia na tunaamini unaposaidia Mwenyezi Mungu atakubariki. Lakini faida nyingine ambayo tunaipata, unaenda kufanya mazoezi.
Tumefanya uzinduzi rasmi leo kwa ajili ya marathon ya SQF. Marathon hizi huwa tunazifanya, huu ni msimu wa 4. Tunazifanya kwa ajili ya malengo makuu mawili. Moja ni kujulisha umma au kuhamasisha umma, kuleta uelewa kwa umma kwamba midomo wazi au midomo sungura inatibika na inatibika bila shida yoyote, na kwamba sio laana, sio uchawi, sio mikosi wala sio kitu kingine, ni ugonjwa kama magonjwa mengine. Na sisi kama SQF tunafurahi sana kwamba tunafanya hii huduma na ni bure kwa watoto wakishaletwa au watu wazima, sisi tunafanyia bure kabisa bila shida yoyote, bila kulipia chochote. Lengo la pili ni viingilio vya wanariadha na watu wote watakaoshiriki katika michezo hii, vyote vinaenda katika kugharimia matibabu ya hawa watoto. Kwa hivi tunahamasisha umma wa Tanzania wote waweze kujitokeza kushiriki pamoja nasi ili waweze kutuunga mkono katika kazi hii ambayo tunaona sisi ni noble work, ni noble responsibility, ni kazi ambayo ni ya kujitoa na kujitolea kwa ajili ya Watanzania wenzetu ili tuweze kuwasaidia. Kwa hivi tumelenga kuwa na wanariadha zaidi ya 1000 wakiwemo waendesha baiskeli, na kila atakayeshiriki atapata medali, lakini unaposajili tu unapewa t-shirt yako ambayo tumeibrand, tumeicustomize na logo zetu na mission yetu kwamba kwa nini tunakimbia, ili watu wote waweze kupata ujumbe huo kwamba tunakimbia kwa ajili ya kusaidia watoto. Na kwa mara ya kwanza mwaka huu tutatoa zawadi kidogo kama kifuta jasho tu kwa wale washindi wa kwanza na wa pili na watatu kwa kila umbali, baiskeli pamoja na wanariadha wanaokimbia kwa miguu. Kwa hivi ni kitu kidogo tu ambacho tunarudisha na sisi kwa jamii ili tuweze kwenda pamoja kama taifa.
Mbio hizi zitakuwa za kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Na niseme tu kwamba moja ya jambo ambalo litakuwa linawavutia sana wadau mbalimbali na washiriki wa mbio hizi mwaka huu, sisi kama chama tumepeleka mapendekezo kwa mwandaaji, ndugu yetu mkurugenzi wa SQF Marathon, kwamba aweke zawadi kwa zile mbio za kilomita 5. Na mmeona mwaka huu mbio za kilomita 5 pia kutakuwa na zawadi. Na hasa niseme tu kwamba hizi mbio za kilomita 5 zinalenga sana kwenye grassroots na zina mchango mkubwa sana katika kuendeleza mchezo wa riadha, kwa sababu wale vijana wadogo kwa mujibu wa sheria za shirikisho la riadha ndio kule kwenyewe ambapo tunazalisha wakimbiaji wetu.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.